Na mtazamaji, tukiachana na taarifa yake Bridget Ngana, ni kwamba waagizaji mafuta na bidhaa za petroli wameapa kususia uagizaji wa mafuta hayo kutoka ng'ambo punde bidhaa walizoagiza kabla ya bei mpya kutangazwa zitakapoisha. Na kulingana na muungano wa wauza mafuta nchini KIPEDA, hawawezi kuendelea na biashara zao ilhali kuu wanachokifanya ni kuitafutia serikali ushuru, huku wakilaumiwa na wananchi kuhusu ongezeko la bei za mafuta na bidhaa nchini. Mwanahabari wetu Lofty Matambo amelivalia njuga swala hilo.
Katika depo ya mafuta ya petroli na bidhaa zingine barabara ya Lunga Lunga Nairobi, ni milolongo ya matrela ya mapipa ya mafuta yamefika kwa wingi kufyonza mafuta yaliyoagizwa nchini kabla ya bei kupandishwa hapo jana, ili angalau wapate faida ya lala salama.
Wanafanya ujanja, wamefanya ujanja, wameongeza kodi imefika 50, saa hizi ni 58 shillings out of, na mafuta bei yake ni 62 shillings.
Muungano wa waagizaji Kenya Independent Petroleum Dealers Association unasema kilio cha wananchi hakifai kuelekezwa kwao, chao ni kuichumia serikali.
Ni either mafuta kule yamenunuliwa bei ghali ama kodi za hapa. Lakini hapa yule mfanyabiashara yule sasa, yule yuko hapa katikati yao ni fixed. Pesa yote mpaka ya muuzaji inakuwa shilingi 12.
Kwa mfano, gharama ya kuagiza lita moja ya petroli ni shilingi 60 na peni 3. Kuisafirisha ni shilingi 3 peni 1.7. Faida ni shilingi 12 peni 3.9 zinazofaa kugawanywa kwa wahusika wanne. Serikali inaitisha ushuru wa shilingi 58 na mapeni 8. Mzigo wa bei dukani kwa Wanjiku ni shilingi 134.71. Joseph anasema serikali ilikosa kuondoa msaada wa ushuru chini ya mpango wa Petroleum Development Levy uliotumika kwa miezi mitatu iliyopita kuzuia bei kupanda.
Na hiyo pesa bado mpaka leo, hata hii mafuta bado tunachajiwa. So ni kukuambia tu ya kwamba we kwanza nilipe ile pesa alafu nitakurudishia pale. Sasa hiyo formula wameondoa sasa.
Kuanzia leo lita ya petroli inauzwa shilingi 134.7, dizeli 115.6 na mafuta taa shilingi 110.85. Imepanda kwa shilingi 12.97, juu zaidi kuwahi kushuhudiwa. Bila mamlaka ya kudhibiti bei za petroli EPRA kumjali mtumizi mwananchi wa kawaida. KIPEDA inasema iko na dawa.
Tuweke roho safi. Tumeshindwa kuinua huu mzigo. Utasema nimegoma? Maana serikali yetu haisikiagi bila kukunjwa mkono, basi itabidi hivyo.
Na milolongo ya matrela na mapipa ya mafuta yamefika hapa kuchukua mafuta kwa ajili ya uuzaji, kutafuta tijara, lakini kilio chao ni kwamba hao ni wafanyakazi wakulima, walaji ni wengine. Lofty Matambo, NTV, Nairobi.